Watu wamemisi jahazi, wamemisi kuona show kubwa kama hii, wamemisi Malkia. Wategemee nini sasa leo cha special kutoka kwa Malkia kwa muda mwingi kwenye stage kubwa?
Wategemee mambo mazuri. Nafikiri wanatujua sisi Jahazi, hatunaga kazi mbovu.
Ila penzi paja, wanasema Malkia kang'ang'ania kwa mzee, hatari, hawabanduki. Jinsi ambavyo mlisha keki siku yako ya birthday imekuwa gumzo. Kwa nini uliamua kuchagua staili ile?
Nimechagua tu mwenyewe, ndo nimeona inanifaa na inafaa, ndo maana nikafanya.
Ni kitu gani ambacho unataka kumwambia mzee Yusuf leo kama anakusikiliza na kutazama kupitia Global TV?
Mimi nampenda mme wangu, namwomba Mwenyezi Mungu tudumu.
Unatamani kumuongezea watoto?
Watoto hiyo anajua Mwenyezi Mungu mipango.
Si heri Malkia?
Si watoto tunao mbona wengi tu. Ikitokea tunataka kuongeza nitaongeza, hamna neno.
Kionjo kimoja cha nyimbo yako ambayo inakwenda kuzinduliwa leo.
Humu kwenye dunia kuna watu kila ukiwaangalia roho zao zina kutu, mengi wanakufanyia ya kukuharibia tu, baya watakutafutia wakuumize tu.
Unaonekana leo una furaha sana. Furaha yako inabebwa na nini haswa?
Mimi siku zote nafurahi, hata tukiwa tunapiga show zetu watu wanakuja tunafurahi.
Watu wanasema baadhi ya wasanii wanakuja wanaondoka, lakini Malkia utakuta yuko vile vile, urembo ule ule, uzuri ule ule, unajitunza haswa na unatunzika kwenye ndoa.
Nimetunzwa, nimetunzika na nitaendelea kutunzwa na kujitunza.
Unadhani ni kwa nini baadhi ya mastaa walio wengi hawadumu kwenye ndoa, lakini imekuwa tofauti na wewe?
Labda mimi ninavyofikiri labda hakuna uvumilivu sasa hivi.
Watu wavumiliane. Unamvumilia mzee Yusuf?
Namvumilia, ndio maana niko mpaka leo.
Nisikucheleweshe Malkia, neno lako lolote kwa wapenzi wako unaweza kulizungumza hapa.
Nawapenda kuambia washabiki zangu waje kwa wingi, kama wako nyumbani wanatuona wako wapi, mambo ni moto.
Asante sana.
Asante.
No, no, no. Kuna wale watu ambao wanamchukulia poa mzee Yusuf, lakini mfalme ni mfalme. Aliacha muziki, muziki ukaenda kushoto. Mfalme amerudi, bado akaja kwenye namba yake. Unatamani uambie nini kipindi hiki?
Waache mambo ya kufikiria ya kuharibiana, kwa sababu mimi nimekaa nyumbani, hakutokea mtu akafanya vizuri. Sasa hivi nimerudi, chokochoko zimeanza. Sasa mimi nawaambia chokochoko mchokoe pweza, mfalme hamtamuweza.
Chokochoko
Mchokoe pweza, mfalme hamtamuweza.
ukiwa na maana gani?
Kwa sababu mimi ukiniletea chokochoko mimi napika hizo chokochoko, mimi nazitengeneza mwenyewe, napika na kula, nafanya supu na kunywa.
Udugu Mtamu inazinduliwa leo ikiwa na nyimbo ngapi?
Ina nyimbo tano. Ina nyimbo tano, kuna Kijiba, kuna Watu na Viatu, kuna Unayo Mapungufu, kuna Sina Wema wa Kutosha na Udugu Mtamu wenyewe.
Na hizi nyimbo zimetungwa na nani?
Zote nimeandika mwenyewe, nimetunga mwenyewe, nimetia sauti mwenyewe. Yaani I am a composer of all songs.
Mfalme, una vitu vingi sana. Unautengeneza muziki, unauandika muziki, unauimba muziki. Hivi vitu baadhi ya watu hawana kwenye muziki. Unadhani unataka kuambia nini wale ambao labda wanakuletea kama vile ulivyosema chokochoko mchokoe pweza? Unataka kuambia nini cha tofauti ambacho unacho ulichobarikiwa na Mungu?
Mimi naweza kubadilisha mziki wowote ukabadilika ukawa vingine. Na ndio maana nimekwambia nakuja na styles ambazo za kwenye taarabu, lakini bila kubadilisha taarabu. Lakini nachukua styles ambazo ziko mjini sasa hivi, zina trend, chorus zile ambazo zile chorus zilishatumiwa na kina Koffi Olomide za muziki ile ya tangu kipindi hiko, lakini sasa hizi zimetumika tena na kuja kuzitumia kwa style za taarabu kwa mtindo wa kisasa. Hii albamu hii inamaliza uzinduzi leo, nakupa miezi 7 au miezi 5 mingine nazindua nyingine, lakini nitachagua sehemu tofauti kidogo. Safari nitakwenda kama Diamond Jubilee ama Mlimani City ama nani kule wapi Mikocheni.
Itakuwa ni show fulani ya ki-VIP.
Itakuwa tofauti kabisa. Na muziki wa taarabu unataka VIP. Yeah. Ndio maana mimi kiingilio changu 10,000. Unataka lipa 10,000, utaki ondoka. Nani anaweza?
Sasa hizi asilimia nyingi ya bendi nyingi za taarabu wanaingia kiingilio kinywaji.
Ndio maana nimetangaza show makusudi, kwa sababu watu wengi wana maneno sana. Mimi msinifananishe. Kweli kitambi na ujauzito yote matumbo, lakini hili ujauzito una miezi 9.
Umesema kitambi na ujauzito yote matumbo, una maana gani hapa mfalme?
Hiyo fumbo mfumbie mjinga, mwerevu atalitambua, alokuwa mjinga hajui. Kwa hiyo usinifananishe, sawa ni tumbo, lakini hili tumbo maalum. Kwa hiyo usije ukasema tumbo kubwa hili lakini na mimba, hili halishi, litaendelea.
Madini kila siku unazidi kuyachambua, kuyachimbua na kuyapata, kwa maana unaandika nyimbo nzuri, unaimba nyimbo nzuri, unatengeneza mziki mzuri. Dadi, wakati unaandika na kutengeneza mziki wako huwa unakula nini? Na kama unavuta unavuta nini? Na kama kilevi chako ni kipi?
Mimi nikitaka mziki huwa niwe salama tu, niwe mzima, siumwi. Sometime naweza nikapata mziki tumbo linaniuma kabisa, nimeenda chooni kule tumbo naharisha, basi ndo nikapata nyimbo mpya pale. Yaani silewagi mimi. Au unaweza nikalala usiku kabisa. Mfano kama kuna nyimbo fulani nikawa nimelala na hasira ya kitu fulani, basi nyimbo itakuja na ile hasira. Kama nimefurahi sana itakuja na ile furaha. Yaani niko silewagi. Yaani wenyewe zinakuja kwa yale matukio ya maisha yangu yalivyo. Yeah.
Wapenzi wa muziki wanamsubiri Mzee Yusuf kwa muda mrefu sasa, na leo wameona wanapanda kwenye stage kubwa, kwenye show kubwa ya Jahazi Modern Taarab, ambapo leo wana introduce albamu yao ya Udugu Mtamu. Wategemee kitu gani ambacho hawajakiona kwa mfalme anakwenda kukionyesha leo kwenye stage?
Mimi mara nyingi kwenye stage huwa najiamini kwa sababu huwa sipendi kutania. Napenda kila kitu nikifanya kwa ubora wake. Na leo naenda kuimba show ya kawaida sana kama vile nilivyozoea. Wala siendi na mavita. Lakini baada ya show hii naanza kuondoka kila mkoa, na mkoa wa kwanza Morogoro. Yaani nikimaliza show hii Morogoro anakaa tayari. Alafu nikimaliza hapo Zanzibar. Kwa hiyo hapa non stop.
Hii inaenda kuwafundisha nini wanamuziki wa taarabu ambao baadhi yao wamebweteka, kama wanavyosema uliondoka na hakuna ambaye alileta kashikashi kwenye muziki wa taarabu na ukadidimia, na sasa umerudi ndio umeanza mashoo yako sasa.
Ya ameanza show kwa sababu hii na hata wao nitawaamsha, pengine labda wataamka. Then wakisha kuamka watajua nini wanafanya. Sababu mimi siwezi kuwa na albamu alafu nisizindue. Haiwezekani. Kwa hiyo naizindua Tanzania nzima, sio mikoa 10 yote.
Watu wanasema kwenye mbio ukiwa unakimbia kuna mtu unayemkimbiza. Dadi, kwani kwenye taarabu unamkimbiza nani?
Mimi nataka kumkimbiza Diamond, Rayvanny hao nani, kina Harmonize, ndio nataka wao mimi niende nao sawa. Lakini huko wengine nishawaacha mbali. Mimi nawakimbiza wao huko.
Hakuna anayekunyima usingizi dadi?
Acha masara. Nani vyo usingizi nani? Kama nani nafikiria ana ambaye anaweza alau kufikia kidoleni tu. Kwenye magoti tu, maji ya magoti tu makafika tukaogelea pamoja nani?
Kabla hujafika nilimuona Faza Mauji amekwenda kumpokea gitaa J4. Hii ina